Na huku shughuli ya kuwasajili wapiga kura ikianza rasmi hii leo katika maeneo mengi nchini, vijana walijitokeza kwa wingi kujisajili, wengi wao wakitaja kuwa uamuzi huu umechochewa na maandamano yaliyofanyika mwaka uliopita na kuwa kujisajili sasa kumewapa fursa ya kuipa nchi uongozi bora. Mwandishi wetu wa habari Sheila Chelangat alijumuika na baadhi yao na kuandaa taarifa hii.
Tangu kutangazwa kwa kuanzishwa kwa shughuli ya usajili wa wapiga kura, huu umekuwa ni mtindo kwa Willy Oeba na mwenzake Brian Silways.
Mchukue kura, mtachukua? Mtachukua? Uko na kura, uko na kura pale nyuma.
Kila kuchao wanachagua magari yanayoelekea eneo fulani na kutumia fursa hiyo kuwahimiza Wakenya kujisajili kama wapiga kura.
The elections in 2022, it had the lowest turnout in 15 years. There's voter apathy. So young, they say bad leaders are voted by good citizens who do not vote.
Hilo halikomi hapo tu. Wawili hawa pia wanachukua fursa hii kuwasaidia wale waliojisajili awali kuthibitisha iwapo wana kura iliyo halali.
What we didn't achieve by going to the street, we will achieve by going to the voting station and polling station and vote for good leaders.
Wawili hawa ni kati ya vijana wengi almaarufu Gen Z ambao wamezidi kupaza sauti zao kuhusu umuhimu wa kujisajili kama wapiga kura, hasa uchaguzi wa mwaka 2027 ukikaribia.
We will only have a new generation of leaders when we have a new generation of voters, and we need to be in it. We need to participate and we need to inspire hope so that young people not only vote but also come up to be elected as leaders in this country.
Katika maeneo tofauti hii leo, wengi wao walijitokeza.
Bana, tunataka change. So nimetokea, nimechukua nini yangu. Nataka pia mimi nitokee pale kwa ballot, ni choose mse nataka pale.
We have done our democratic right and it's evident that we have our cards here.
Mchakato huu wa usajili unatarajiwa kuendelea hadi miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu, ambapo baada ya hapo sajili ya wapiga kura itakaguliwa na kuratibiwa kabla ya uchaguzi wa Agosti 10 mwaka 2027. Kwa Oeba na Brian, safari imeanza, wakiapa kuendelea hivi katika azma hii yao ya kupigania uongozi bora nchini. Shughuli ya usajili itafanyika katika maeneo bunge 290. IEBC inatarajia kuwasajili wapiga kura wapya milioni 6.3 kufikia mwishoni mwa usajili huu. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.